Hakuna, tunakuja katika mechi hili tukijua tunataka ubingwa kama Singida Black Stars. Sometimes I matter which team ni kubwa, which team ni ndogo. Hiyo inapitwa na wakati kwa sababu tunaongea historia. Lakini history lazima ucreate every time. Sasa wachezaji wangu wa Singida ambao sisi kama team tuko na destiny yetu ya kufata. Either kama si timu ndogo au timu kubwa, lakini tuna destiny kwa sababu CRDBBankFederationCup inatupea nafasi ya kupush katika finali na kupata ile ubingwa wa hili taji, kwa sababu sisi kama Singida Black Stars investment ambayo tunaweka ni kwa sababu tunataka cabinet zetu zikuwe na trophy. So rallying call yangu itakuwa simple. Naongelea upande wangu, sitataka kuwa na any excuse, sitataka kuwa na situation yote la kiwanja ati mbinu si mbinu la ufundi ama nini, no, ni outcome ya mechi ndio natazama sasa hivi. So liwe liwale kwa lile situation, nataka nikimaliza mechi kesho kuwa sitakuwa na jambo lolote la kuliziongelezea. Mambo mengine yanaweza fanyika, sivyo? Lakini ujue katika football kuna ile 17 laws of the game. So sometimes naweza kasema sasa hivi nimechukua tahadhari zote mpaka kama itakuwa ita include kumark hizi 17 rules za game, nitafanya marking kama coach. Think kwangu si mechi ngumu ukiangalia, kwa sababu mimi mwenyewe kama kocha nimekuwa katika World Cup qualifiers, nimekuwa katika Nations Cup, nimekuwa katika Champions League na club tofauti, nimekuwa katika CAF Confederation Cups. So environment kama ile mechi la Simba ama mechi lote ngumu ndio sasa ma environment zangu yale, kwa sababu hata ukiangalia sasa nataka kushukuru sana Singida team kwa ujumla, kwa sababu wameweza kubakisha ile status yangu kuweza kucompete katika level ya CAF ambayo tunaangalia tarajia hapa mbele. Na mahali tumefikia ni tunaanza kuangalia outcome, yani matokeo ya mechi sasa hivi ndio tunatazama. So wewe utatazama maybe mchezaji wangu hakufunga bao, maybe hakupata penalty, maybe ile throw in alirusha vibaya, lakini hayo yote sasa tumeyatokea katika mawazo. Hatuyazungumzi, tunazungumzia mechi ukiisha. So sitaki kuyazungumza, sitaki kwenda kwa mengine. So defender watatu nje, strikers wangu wawili bado ndani. So mimi nasema hivi kama Singida, rallying call sasa hivi mahali tumefikia kama Singida ni hatutalia siku ingine kama zile 17 laws that kama hii inafaa penalty ama ina throw in ama hii ina corner, hayo hutaisikia tena kutoka Singida.
Mechi ya kesho itakuwa ni nusu fainali bora zaidi ambayo pengine itakuwa ni kati ya mechi ambayo imechezwa hivi karibuni, ukizingatia tumetoka kwenye mchezo wa ligi juzi na kesho tunaenda kwenye mchezo wa nusu fainali wa CRDB. Kila mtu yuko tayari baada ya mchezo wa Dar es Salaam kuisha, mechi ile iliisha pale na kila mtu yuko tayari kwa ajili ya nusu fainali ya kesho. Swala la discipline kama wachezaji 100% liko sawa, lakini pia mchezaji mkiwa mnakutana wachezaji wakubwa, zile provoke ni kitu cha kawaida, na nafikiri kama waandishi wa habari, mazuri zaidi ya mchezaji yanatakiwa yawe mbele kuliko vitu vidogo vidogo, ingawaje vitu vidogo vidogo vinamata. Ile ni high temper kwenye mchezo, ni kitu cha kawaida kusukumana, na mpira ni mchezo wa kiume, kwa unahitaji wanaume ili kuweza kukabili matukio ya aina ile. Discipline ya mchezo tactically tuko sawa, na yale yaliyokuwa yametokea Dar es Salaam yamekwisha Dar es Salaam. Tunakwenda kukutana kwenye nusu fainali ya CRDB. Kiakili, kimwili, kimazingira, sisi tuko tayari. Ukiongelea discipline ya mchezaji mmoja mmoja, hicho ni kitu binafsi ambacho kila mmoja hapa ana tafsiri yake, lakini kiuhalisia kwenye mchezo sisi tuko tayari kwa ajili ya kumkabili mpinzani wetu. Mchezaji mkubwa achagui uwanja. Yawezekana tusingeutumia pia kwenye mechi za kirafiki, lakini kwenye mchezo tungeutumia. Kikubwa ni kuwa tuko tayari kwa ajili ya mechi. Aidha tumeutumia uwanja au hatujautumia, tuko tayari kwa ajili ya mechi na tuko tayari kwa ajili ya ushindi. Malengo yetu yalikuwa ni hayo uliyoyasema. Sasa hivi malengo yetu ni kuchukua CRDB, ndio kilicho mbele yetu. Kwa hiyo tunaenda kukabiliana na mpinzani mwenye malengo sawa, kwa sababu aina ya kikosi alichokuwa nacho na sie tunacho. Majina makubwa Afrika yapo Singida Black Star.
Majina makubwa Afrika yako Simba. Ni top level team zinazoenda kukutana kesho. Lengo ni kuchukua kombe, hakuna kingine. Ukiniambia tumeafikia malengo, sio kweli. Malengo yetu yanaenda kuanza upya kesho.